Wa Kimani Ichung'wah. Wacha nione salamu ya Kimani Ichung'wah, salamu ya Kimani Ichung'wah. Salamu ya Kimani Ichung'wah.
Thank you, sir.
Ũtanie, ũtanie, ũtanie. Ũhotani ũyũ nĩ witũ.
Ũhotani ũyũ nĩ witũ.
Ũhotani
Aya, DJ, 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 DJ. Andũ a Gaciĩ, nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. Your Excellency, karibu hapa Kiambaa. Wakati Kawanjiku alikuwa naomba kiti safari ya kwanza ya by election, nilikuwa na gari KBW 222W. Hawa wangwana ikipita hapa maugaga atĩa? Atĩ ĩyo ngari ya mbeca. Nĩguo maugaga ngari ya mbeca akĩrĩ yo ndoka nayo no ũmũthĩ.
Pesa mfukoni.
Nĩ tũtiabanganaga tukabangana wega na niwarudishie shukran sababu mlichagua Kawanjiku that time in 2021 na pia mkampea two term 2022.
Pesa mfukoni.
Na niĩ ndamũikia maitho ndamũrora ndĩrona gaka ka Wanjikũ first born ya UDA tarĩ wa tamu ya gatatũ. Nĩ wa gatatũ ũyũ. Si ni nyinyi mlichagua huyu Kawanjiku kwa mapenzi yenyu, mkasema kijana mwenye alikuwa akumilia mara ya kuku atakuwa mbunge ajulikane Kenya mzima. Nyinyi ni watu wa maana, na ni kumaanisha Your Excellency, hawa watu wa Kiambaa na Kiambu hawabebewi akili na mtu hata mmoja. Kweli au si kweli? Andũ a Kiambaa he mũndũ mũkuagĩra hakiri? Ndĩrakĩigua mũkĩrwo atĩ rĩu ũyũ nĩwe ũkũruta Kawanjikũ, niĩ nĩ niĩ njugĩte. Ũrauga wĩũ? Andũ a Kiambaa nĩo mekuga megũtongorio nũ? Nĩguo kana tiguo? He mũndũ rĩmwe ũiganĩte gũka kũmwĩra ũrĩa mũgũthura? Ithe ona niĩ ndiokire ngĩmũhoya kura. Rĩrĩa ndona kanyamũ ngamwĩra mwĩbangei, na ngamwĩra ciathira Westlands no haha ngũtũmana ngari ĩgĩre mũikare o ũguo, na ma Ngai mũrĩ athĩki mwaikaraga o ũguo. Kawanjikũ githĩ to wake mũbangaga ũguo? Na harĩa aremererwo akanjĩta niĩ ngoka tũgoka na kabogo. Ithe mbogo ndĩrĩ haha, ithe tiwe ũyũ mũkwenda tũgoka nake haha rĩngĩ tũkabangana ũguo nĩgetha tũikare Kenya kitu moja, si ndio? Ndio maana mimi nakubaliana na gavana aliyekuwa gavana wetu Waziri Kabogo. Si sasa ni waziri tamu ya kwanza? Mnataka aende tamu ya pili kama waziri? Nani amempea hiyo kazi ya waziri?
William Ruto.
Si ni William Ruto?
Kabisa.
Huyu deputy president ni mtoto wetu kutoka Tharaka? Kana ũyũ ti witũ?
Ni witũ.
Kibaki rĩrĩa ahinyĩrĩirio rĩ, nĩ amamũhonokirie, githĩ ti andũ a Tharaka Nithi? Aya, tukiuga kura ciauma Tharaka Nithi, Kibaki acoka nĩguo. Rĩu ona ũyũ rĩ, kahinda gaka gakinya rĩ, ithuĩ ona ithuĩ to tũgathiĩ kwao. Na rĩu President William Ruto nĩwe mahete wĩra, na ti Professor Kindiki eika na Kabogo eika. Gũkũ gwitũ gwĩtagwo kĩrĩma kana Mount Kenya, kana ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ. Twĩna maminista mũgwanja na secretary to the cabinet andũ anana cabinet-inĩ ya William Ruto. Twĩna ma principal secretary ma PS ta Muthoni ũyũ wĩ haha, ma PS 15 arĩa tũtarĩ tuona kuma independence. Your Excellency, najua umeongea mambo ya barabara na masoko. Hakuna kaunti ingine iko na maendeleo ya masoko. Tuko na 27 ongoing markets na zingine zinapangwa. Pia barabara hiyo, Deputy President, nimekusikiza nikija ukiongea mambo ya Northern Bypass, dualing kutoka hapa Ruaka all the way to Ruiru. Ile pesa rais alipata China inakuja kutufanyia hiyo barabara. Kiambu Road kuma Muthaiga nginya Ndumberi nayo tuweke dual. Sio ndio kazi tuliwaomba serikali tufanye? Ucio nĩguo wĩra.
Nĩguo wĩra.
Rĩu tũcoke twĩrwo haha atĩ twaikara na William Ruto atĩ nĩ tũkũinũka. Niĩ ndĩmeraga nyinũkaga o mũthenya na nyinũkaga gwakwa, kana tiguo? Na kĩrĩa kĩ bata ti kũrĩa ũgathiĩ, nĩ kĩrĩa rĩrĩa twĩna thirikari tũkũruta thirikari-inĩ tũmũrehere inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ itonga citũ. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ?
Nĩguo.
Tũtigetĩkĩre.
Vile waziri ametuuliza, tusikubali kama jamii kutenganishwa na Wakenya wengine. Kenya inaungana, jamii zote zinaungana. Saa hii Deputy President, nimekuja na mbunge wa Taveta John Bwire, nimekuja na senator wa Migori ako hapa Eddie Gicheru Okech. Mnasikia anaitwa nani? Eddie Gicheru Okech, senator wa Migori. Nimetoka Lolgorian huko Kilgoris na nikaenda mpaka Migori kwao, na watu wote huko wanasema William Ruto aendelee kuunganisha Kenya. Aendelee asiendelee?
Aendelee.
Na wanasema huko ni two term. Kiambaa mnasema aje?
Sawa.
Ate Kiambaa murauga atia?
Two term.
Ni two term?
Yes.
Ĩno?
Eh.
Nĩguo mũrauga?
Eh.
Mũtigũkuĩrwo hakiri nĩ mũndũ?
Eh.
Maya Ngai kwanja rĩu ithuĩ andũ a Kiambu no tũkuĩrwo hakiri. Nĩ mũĩ niĩ hikanĩtie Nyĩrĩ?
Eh.
Nĩ mũtiũĩ hikanĩtie Nyĩrĩ? Nĩ mũĩ ũrĩa mugaga cia atumia a Nyĩrĩ? No memenye niĩ ndĩ kĩrimũ kĩa ndeiya, niĩ ndingĩkwo ũguo.
Eh.
Kana tiguo? Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo. Kutafutia vijana wetu kazi. Vijana wengi katika taifa letu la Kenya hawana kazi. Na hii ni tatizo tumekuwa nalo, limerundikana, ni shida ya mrundikano wa miaka zaidi ya 60. Kila mwaka vijana wanaongezeka ambao hawana kazi. Na ndio unaona ya kwamba tumekuja na programs 3-4 hivi ya kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi. Program ya kwanza, mnajua ya kwamba tumeongeza idadi ya watu ambao tunaandika katika public service, sana sana walimu. Hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu kama 5,000 kila mwaka. Na since independence until now, we only have 300,000 teachers who have been employed. Na kuna watu wengi wamehitimu lakini hawana kazi. But in the last 2 years, tumeajiri walimu 76,000 in 2.5 years. 76,000 teachers, and in December we'll employ another 24,000 to make it 100,000 to reduce the number of jobless teachers we have in our country. By December this year, this administration will have employed 30% of all the teachers ever employed in Kenya since 1963. Between 1963 and 2022, serikali hizo zote zilikuwa zimeajiri walimu 300,000. But now, the last 2 years, we have employed 76,000 teachers. We'll employ another 24,000 in December and will continue increasing. Jambo la pili, hii program ya affordable housing, hii ya kujenga manyumba na kujenga masoko inasaidia vijana kupata kazi. Kwa sababu kuna kazi pale kwa mjengo, kuna engineer pale, kuna quantity surveyor, kuna mtu architect, kuna plumber, kuna electrician, kuna mason, kuna hata mtu ya mkono. Na hiyo program ya affordable housing and market construction already imetusaidia kuajiri vijana kama 300,000, 300,000 across Kenya. Vile vile tunajenga ICT hubs kuongeza idadi ya vijana ambao wanapata kazi mtandaoni. Na mwisho tunaongeza pia ama tunarudisha ile program ilikuwa imesimama miaka kadhaa imepita ya kazi mtaani, ambayo rais amesema kuanzia mwezi huu turudishe kazi mtaani ili tupee nafasi vijana wengi zaidi nafasi ya kazi. Tuendelee tusiendelee? Turudishe kazi mtaani, tulete kazi mtandaoni, na kazi mtaani, na kazi kwa mjengo, kazi kila mahali. Iko hata program ingine inaitwa Kazi Majuu ya wale vijana ambao wanapata kazi nje ya nchi. Na hiyo Kazi Majuu, in the last 2 years tumesaidia vijana zaidi ya 400,000, 400,000 young people to get jobs abroad. The government has directed the Youth Enterprise Fund to support young people who get jobs abroad. If they don't have money to pay for the air ticket, medical cover, Or to get a passport, they will get support from the Youth Enterprise Fund so that that contract they have gotten abroad does not get lost because of lack of money ya tikiti ya ndege, ya mambo ya medical cover, ama kukosa pesa ya kwenda kutafuta passport. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo those are the programs we are doing, and step by step, step by step, we will continue reducing the number of young people who don't have job opportunities in our midst. Mwisho kabisa nimalizie kwa kusema ya kwamba unajua Kawanjiku hapa amesema pia kuna barabara zingine alikuwa amesukuma hapo na ikajengwa kupitia hii serikali, Mushadha, Kayafa na barabara zingine about 47 kilometers. I remember I came here to bring the contractor. Nilikuwa hapa last year. Hizo barabara ambazo zinajengwa hapa Kiambaa, toto barabara kidogo kidogo nyingi, it's about 47 kilometers at a cost of 3 billion shillings. Na pia kuna Northern Bypass ambayo serikali imesema ikamilishwe. Cabinet imepitisha 2 months ago ama last month, ile Northern Bypass tukamilishe, ndio hii sehemu yote ifunguke maneno ya biashara. Kwa hivyo mambo ni mengi, wakati ni mfupi, ndio unaona sisi tuna focus na kazi. We are not bothered. Kuna watu wanataka tuingie kwa siasa na tunawaambia wakati wa siasa unakuja, there is no problem. Hakuna mtu anaogopa siasa. Sisi zote tumekuwa siasa, tujaanza jana. Tumekuwa siasa more than 20 years, wengine zaidi. So wakati wa kampeni ikifika tutanyoroshana maneno ya kampeni. Lakini kwa sasa hatutaki kuvurugana maneno ya siasa. Tunataka kusukuma KMTC ya Kiambaa ikamilike. Tunataka kusukuma ile Polytechnic hapa TTI ya Wangunyi ikamilike. Tunataka hizo barabara Mheshimiwa Kawanjiku ameomba tuongeze ijengwe, ama namna gani? Lakini wakati wa kampeni ikifika tuingie kiwanja, kila mtu atoe rekodi yake, kwa sababu hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu atuambie siku ile alikuwa kiongozi nini alileta hapa Kiambaa. Ama namna gani? Si hata mimi nitajieleza. Nikifika hapa mtaniuliza maswali ama namna gani jameni? Si wale wengine pia watajieleza. So msiwe na wasiwasi, there is no problem. Hakuna shida. Hakuna shida, tusitishane hapa kidogo kidogo na mambo ya bure. Kampeni ikifika kila mtu atatoa rekodi. Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita. Hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia, mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku ingine, ama namna gani jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hivyo. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapa. Mimi nimekuja hapa kusupport biashara. Nimekuja hapa kusupport wanabiashara wadogo wadogo, kwa sababu wanasiasa wengi wanakuja tu wakati wa kampeni, lakini sisi tunataka kukuja saa hii. Wakati wa kusimama na mwananchi ni saa hii. Hakuna kampeni saa hii, hakuna uchaguzi saa hii, lakini hii ndio wakati wa kusimama na wananchi. Wa Kimani Ichung'wah. Wacha nione salamu ya Kimani Ichung'wah, salamu ya Kimani Ichung'wah. Salamu ya Kimani Ichung'wah.
Thank you, sir.
Otanie, otanie, otanie. Otanie oyo ne wito. Otanie,
Ũhotani ũyũ nĩ witũ.
otanie,
Aya, DJ, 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 DJ. Andũ a Gaciĩ, nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. Your Excellency, karibu hapa Kiambaa. Wakati Kawanjiku alikuwa naomba kiti safari ya kwanza ya by election, nilikuwa na gari KBW 222W. Hawa wangwana ikipita hapa maugaga atĩa? Atĩ ĩyo ngari ya mbeca. Nĩguo maugaga?
Pesa mfukoni.
Ngari ya mbeca. Akĩrĩ yo ndoka nayo no ũmũthĩ. Nĩ tũtiabanganaga?
Pesa mfukoni.
Tukabangana wega. Na niwarudishie shukran sababu mlichagua Kawanjiku that time in 2021. Na pia mkampea two term 2022. Na niĩ ndamũikia maitho, ndamũrora, Ndĩrona gaka ka Wanjikũ firstborn ya UDA tarĩ wa tamu ya gatatũ. Nĩ wa gatatũ ũyũ. Si ni nyinyi mlichagua huyu Kawanjiku kwa mapenzi yenyu, mkasema kijana mwenye alikuwa akumilia mara ya kuku atakuwa mbunge ajulikane Kenya mzima. Nyinyi ni watu wa maana, na ni kumaanisha, Your Excellency, hawa watu wa Kiambaa na Kiambu hawabebewi akili na mtu hata mmoja. Kweli au si kweli? Andũ a Kiambaa he mũndũ mũkuagĩra hakiri? Ndĩrakĩigua mũkĩrwo atĩ rĩu ũyũ nĩwe ũkũrutaga Wanjikũ, niĩ nĩ niĩ njugĩte. Ũrauga wĩũ? Andũ a Kiambaa nĩo mekuga megũtongorio nũ? Nĩguo kana tiguo? He mũndũ rĩmwe ũiganĩte gũka kũmwĩra ũrĩa mũgũthura? Ithuĩ ona niĩ ndiokire ngĩmũhoya kura. Rĩrĩa ndona kanyamũ ngamwĩra mwĩbangei, na ngamwĩra ciathira Westlands no haha ngũtũmana ngari ĩgĩre mũikare o ũguo, na ma Ngai mũrĩ atheki mwaikaraga o ũguo. Kawanjikũ githĩ to wake mũbangaga ũguo? Na harĩa aremererwo akanjĩta niĩ ngoka, tũgoka na Kabogo. Ithe Mbogo ndĩrĩ haha, ithe tuwe ũyũ mũkwenda tũgoka nake haha rĩngĩ tũkabanga na ũguo nĩgetha tũikare Kenya kitu moja, si ndio? Ndio maana mimi nakubaliana na gavana aliyekuwa gavana wetu Waziri Kabogo. Si sasa ni waziri tamu ya kwanza? Mnataka aende tamu ya pili kama waziri? Nani amempea hiyo kazi ya waziri?
William Ruto kabisa.
Si ni William Ruto? Huyu deputy president ni mtoto wetu kutoka Tharaka. Kana ũyũ ti witũ?
Ni wito.
Kibaki rĩrĩa ahinyĩrĩirio rĩ, nĩ amamũhonokirie, githĩ ti andũ a Tharaka Nithi? Aya, tukiuga kura ciauma Tharaka Nithi, Kibaki acoka nĩguo. Rĩu ona ũyũ rĩ, kahinda gaka gakinya rĩ, ithuĩ ona ithuĩ to tũgathiĩ kwao. Na rĩu President William Ruto nĩwe ũmahete wĩra, na ti Professor Kindiki eika na Kabogo eika. Gũkũ gwitũ gwĩtagwo kĩrĩma kana Mount Kenya, kana ithuĩ tũraria rũthiomi rũrũ, twĩna maminista mũgwanja na secretary to the cabinet andũ anana cabinet-inĩ ya William Ruto. Twĩna ma principal secretary, ma PS ta Muthoni ũyũ wĩ haha, ma PS 15 arĩa tũtarĩ tuona kuma independence. Your Excellency, najua umeongea mambo ya barabara na masoko. Hakuna kaunti ingine iko na maendeleo ya masoko. Tuko na 27 ongoing markets na zingine zinapangwa. Pia barabara hiyo, Deputy President, nimekusikiza nikija ukiongea mambo ya Northern Bypass, dualing kutoka hapa Ruaka all the way to Ruiru. Ile pesa rais alipata China inakuja kufanyia hiyo barabara. Kiambu Road kuma Muthaiga nginya Ndumberi nayo tuweke dual. Sio ndio kazi tuliwaomba serikali tufanye? Ucio nĩguo wĩra.
Ni wewe.
Rĩu tũcoke twĩrwo haha atĩ twaikara na William Ruto atĩ nĩ tũkũinũka. Niĩ ndĩmeraga nyinũkaga o mũthenya na nyinũkaga gwakwa, kana tiguo? Na kĩrĩa kĩ bata ti kũrĩa ũgathiĩ, nĩ kĩrĩa rĩrĩa twĩna thirikari tũkũruta thirikari-inĩ tũmũrehere inyuĩ, tondũ nĩ inyuĩ itonga citũ. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ?
Nĩguo.
Tũtigetĩkĩre vile waziri ametuuliza, tusikubali kama jamii kutenganishwa na Wakenya wengine. Kenya inaungana, jamii zote zinaungana. Saa hii Deputy President, nimekuja na mbunge wa Taveta John Bwire, nimekuja na senator wa Migori ako hapa Eddie Gicheru Okech. Mnasikia anaitwa nani? Eddie Gicheru Okech, senator wa Migori. Nimetoka Lolgorian huko Kilgoris na nikaenda mpaka Migori kwao, na watu wote huko wanasema William Ruto aendelee kuunganisha Kenya. Aendelee asiendelee?
Aendelee.
Na wanasema huko ni two term. Kiambaa mnasema aje?
Two term.
Ate Kiambaa murauga atia?
Two term.
Nĩ two term?
Yes.
Ĩno? Nĩguo mũrauga? Mũtigũkuĩrwo hakiri nĩ mũndũ? Maya Ngai kwanja rĩu ithuĩ andũ a Kiambu no tũkuĩrwo hakiri. Nĩ mũĩ niĩ hikanĩtie Nyĩrĩ? Nĩ mũtiũĩ hikanĩtie Nyĩrĩ? Nĩ mũĩ ũrĩa mugaga cia atumia a Nyĩrĩ? No memenye niĩ ndĩ kĩrimũ kĩa ndeiya, niĩ ndingĩkwo ũguo. Kana tiguo? Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo. Kutafutia vijana wetu kazi. Vijana wengi katika taifa letu la Kenya hawana kazi. Na hii ni tatizo tumekuwa nalo, limerundikana, ni shida ya mrundikano Wa miaka zaidi ya 60. Kila mwaka vijana wanaongezeka ambao hawana kazi, na ndio unaona ya kwamba tumekuja na programs tatu nne hivi ya kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi. Program ya kwanza, mnajua ya kwamba tumeongeza idadi ya watu ambao tunaandika katika public service, sana sana walimu. Hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu kama 5,000 kila mwaka. Na since independence until now, we only have 300,000 teachers who have been employed. Na kuna watu wengi wamehitimu lakini hawana kazi. But in the last 2 years, tumeajiri walimu 76,000 in 2.5 years. 76,000 teachers, and in December we'll employ another 24,000 to make it 100,000 to reduce the number of jobless teachers we have in our country. By December this year, this administration will have employed 30% of all the teachers ever employed in Kenya since 1963. Between 1963 and 2022, serikali hizo zote zilikuwa zimeajiri walimu 300,000. But now, the last 2 years, we have employed 76,000 teachers. We'll employ another 24,000 in December and will continue increasing. Jambo la pili, hii program ya affordable housing, hii ya kujenga manyumba na kujenga masoko inasaidia vijana kupata kazi, kwa sababu kuna kazi pale kwa mjengo, kuna engineer pale, kuna quantity surveyor, kuna mtu architect, kuna plumber, kuna electrician, kuna mason, kuna hata mtu ya mkono. Na hiyo program ya affordable housing and market construction already imetusaidia kuajiri vijana kama 300,000, 300,000 across Kenya. Vile vile tunajenga ICT hubs kuongeza idadi ya vijana ambao wanapata kazi mtandaoni. Na mwisho tunaongeza pia ama tunarudisha ile program ilikuwa imesimama miaka kadhaa imepita ya kazi mtaani, ambayo rais amesema kuanzia mwezi huu turudishe kazi mtaani ili tupee nafasi vijana wengi zaidi nafasi ya kazi. Tuendelee tusiendelee? Turudishe kazi mtaani, tulete kazi mtandaoni, na kazi mtaani, na kazi kwa mjengo, kazi kila mahali. Iko hata program ingine inaitwa Kazi Majuu ya wale vijana ambao wanapata kazi nje ya nchi. Na hiyo Kazi Majuu, in the last 2 years tumesaidia vijana zaidi ya 400,000, 400,000 young people to get jobs abroad. The government has directed the Youth Enterprise Fund to support young people who get jobs abroad. If they don't have money to pay for the air ticket, medical cover, or to get a passport, they will get support from the Youth Enterprise Fund so that that contract they have gotten abroad does not get lost because of lack of money ya tikiti ya ndege, ya mambo ya medical cover, ama kukosa pesa ya kwenda kutafuta passport. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo those are the programs we are doing, and step by step, step by step, we will continue reducing the number of young people who don't have job opportunities in our midst. Mwisho kabisa nimalizie kwa kusema ya kwamba unajua Kawanjiku hapa amesema pia kuna barabara zingine alikuwa amesukuma hapo na ikajengwa kupitia hii serikali, Mushadha, Kayafa na barabara zingine about 47 kilometers. I remember I came here to bring the contractor. Nilikuwa hapa last year. Hizo barabara ambazo zinajengwa hapa Kiambaa, toto barabara kidogo kidogo nyingi, it's about 47 kilometers at a cost of 3 billion shillings. Na pia kuna Northern Bypass ambayo serikali imesema ikamilishwe. Cabinet imepitisha 2 months ago ama last month, ile Northern Bypass tukamilishe, ndio hii sehemu yote ifunguke maneno ya biashara. Kwa hivyo mambo ni mengi, wakati ni mfupi, ndio unaona sisi tuna focus na kazi.
We are not bothered. Kuna watu wanataka tuingie kwa siasa na tunawaambia wakati wa siasa unakuja, there is no problem. Hakuna mtu anaogopa siasa. Sisi zote tumekuwa siasa, hatujaanza jana. Tumekuwa siasa more than 20 years, wengine zaidi. So wakati wa kampeni ikifika, tutanyoroshana maneno ya kampeni. Lakini kwa sasa hatutaki kuvurugana maneno ya siasa. Tunataka kusukuma KMTC ya Kiambaa ikamilike. Tunataka kusukuma ile Polytechnic hapa TTI ya Wangunyi ikamilike. Tunataka hizo barabara Mheshimiwa Kawanjiku ameomba tuongeze ijengwe, ama namna gani? Lakini wakati wa kampeni ikifika, tuingie kiwanja, kila mtu atoe rekodi yake, kwa sababu hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu atuambie siku ile alikuwa kiongozi nini alileta hapa Kiambaa. Ama namna gani? Si hata mimi nitajieleza. Nikifika hapa mtaniuliza maswali. Ama namna gani jameni? Si wale wengine pia watajieleza. So msiwe na wasiwasi, there is no problem. Hakuna shida. Hakuna shida, tusitishane hapa kidogo kidogo na mambo ya bure. Kampeni ikifika, kila mtu atatoa rekodi. Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita. Hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia. Mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku ingine. Ama namna gani jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hivyo? Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapa. Mimi nimekuja hapa kusupport biashara. Nimekuja hapa kusupport wanabiashara wadogo wadogo. Kwa sababu wanasiasa wengi wanakuja tu wakati wa kampeni. Lakini sisi tunataka kukuja saa hii. Wakati wa kusimama na mwananchi ni saa hii. Hakuna kampeni saa hii, hakuna uchaguzi saa hii, lakini hii ndio wakati wa kusimama na wananchi.